Mheshimiwa Kingu, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali madogo mawili ya nyongeza. Kwa kuwa fedha hizi 10% zinazotolewa kama mikopo zinatokana na tozo pamoja na kodi ambazo wananchi kwa ujumla wengi wanashiriki kuzitoa na zinazokusanywa katika halmashauri yetu, je, serikali inatambua kwamba vijana wengi waliojiajiri katika sekta za uzalishaji, ujasiriamali, kilimo na bodaboda, serikali sasa haioni ni wakati mwafaka kuwapatia vijana wote mikopo bila kuwabagua? Lakini swali la pili pia, kwa kuwa wanaume kwa maana ya wababa nao pia wamekuwa wakijishughulisha na shughuli za uzalishaji, je, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka kuwapatia nao mikopo bila kuwabagua?
Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Elibariki Kingu kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwamba 10% inatokana na mapato ya ndani na inagusa makundi ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na niseme dhahiri kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo hii haina ubaguzi wowote kwa vijana, kwa wanawake wala watu wenye ulemavu. Swala ambalo wanatakiwa kufanya kwa mujibu wa sheria na kanuni za 10% ni kuomba kupitia vikundi vyao vya ujasiriamali. Na vijana wote wanaoomba kupitia vikundi hivyo na wakawa na sifa hizo, hakuna anayebaguliwa, wote wanapewa mikopo hiyo katika mazingira ya halmashauri zao. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba tunawapa fursa vijana wote, wanawake na watu wenye ulemavu ili waweze kujiendeleza katika shughuli zao za kiujasiriamali. Lakini kuhusiana na swala la wanaume, Mheshimiwa Mwenyekiti, utoaji wa mikopo hii ni kwa mujibu wa sheria, na sheria yetu ambayo tulipitisha katika bunge hili lilisema vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Vijana ni umri wa chini ya miaka 35. Lakini hoja ya msingi ni kwamba wanaume walio wengi ukilinganisha na makundi haya tayari wana uwezo wa kuwa na dhamana kwa maana ya ardhi, majengo na biashara ambazo zinaweza kutumika kama collateral kwenye mikopo ukilinganisha na makundi haya. Ndio maana tuliweka kipaumbele kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kwa sababu hawana collaterals zinazowawezesha kupata mikopo. Lakini tutaendelea kufanya tathmini kuona uwezekano wa kuingiza wanaume kwa kadri itakavyoona inafaa. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.